Ngatumbura ametoa onyo hilo wakati wa uzinduzi wa zoezi la upandaji miti milioni 1.5 wilayani Meatu lililofanyika katika shule ya sekondari Mwakisandu, huku akiwasisitiza wanafunzi kuwa mabalozi wa upandaji miti kwa wazazi.
Na wazazi na nyinyi mkawe mabalozi wa wengine, majirani, ndugu jamaa na marafiki, ili tuendelee na zoezi la kupanda miti. Meatu bado miti haitoshi, na sisi tutachukua hatua kwa yoyote ambaye tumehangaika kutafuta miti hii. Kama mnavyoona hapa, hili gari ni gharama, limeenda kuchukua miti Bariadi na kuleta hapa. Ukilisha mbuzi kwanza unapanda miti 10, baada ya hapo tunakuchukulia hatua za kisheria ili kuifanya lazima Meatu iwe ya kijani na lazima iwe na miti.
Kwa upande wake, mhifadhi misitu wakala wa huduma za misitu Tanzania wilaya Meatu Ibrahim Mbwana anaeleza walivyojipanga upandaji miti huku faida zikielezwa za miti.
Ya TFS wilaya ya Meatu imejipanga kupanda miti katika maeneo ya mashule, taasisi za kiserikali zingine, pia taasisi ambazo pia sio za kiserikali, pamoja na maeneo ya watu binafsi, na kuhimiza kuitunza miti hiyo ili kukabiliana na hali ya kijangwa. Kwa aina ya miti ambayo tunataka tuipande katika wilaya yetu ni miti ambayo tulilenga itakuwa inastahimili ukame, jamii ya midodoma, miti ya akesha, migunga na mingineyo. Au TFS tumejipanga kupanda miche 50,000 ndani ya wilaya hii.
Moja, tunapokuwa na miti mingi tunapata mvua. Tunajua kabisa mvua bila miti tunakuwa kabisa hilo sehemu inakuwa ni jangwa. Pili, miti hii tunayoipanda kuna baadhi ya miti mingine ambayo ni mbao. Ni miti ya mbao. Hapo mbeleni itakapokuja kukua tunaweza kupata faida ya kuchana mbao.
Na maana miti ni mojawapo ya chanzo cha mvua. Tukipungukiwa miti, mvua haiwezi ikatokea kwa urahisi sana.
Diwani wa kata Mwakisandu Matias Solo anaomba TFS kusambaza miti kwa wingi kwa wananchi.
Itapendeza sana kama serikali itatuletea miti ili kila mwananchi aweze kupanda angalau kwenye familia yake, kwenye kaya apande hata miti kumi kumi kwa kila kaya.
Wanaoharibu miti, mimi cha kuwashauri waache kuikata miti, au ukikata mti panda hata miti minne hivi ili kusapoti ile uliyokata. Kuwepo na miti, faida nyingine ni kupata kivuli kikubwa kwa ajili ya kujisomea.